Ninawasalimuni ndugu zangu kwa salamu za upendo, salamu za amani, salamu za kitajiri, salamu za Pi popote pale mlipo, na nikiwaendelea kuwatakieni heri ya Pasaka njema kwa wale ambao mnaamini katika Pasaka. Leo ni Jumamosi ya Pasaka. Ijumaa ya Pasaka ilipita jana na tunaelekea sasa Jumapili ya Pasaka. Leo ni tarehe 19 ya mwezi wa 4 2025, na mimi ni ndugu yenu pioneer mwenzenu. Nipende kuanza kwa kuwashukuru na kuwatakieni amani kubwa sana mapioneers wenzangu na ndugu zangu nyote, kuanzia katika jiji hili kubwa la Dar es Salaam, katika nchi yetu pendwa ya Tanzania, miji ya Mwanza, Dodoma, Morogoro, Arusha, Mbeya na kila mahali ambako nimekuwa nikiendelea kupokea feedback zenu. Asanteni sana ndugu zangu na rafiki zangu kutoka Lusaka, Zambia. Oh, ninawapenda na ninawafurahia sana. Ndugu zangu kutoka Mkongo, Kinshasa, Lubumbashi, nyote kwa kweli ninawafurahia na niseme acheni tuendelee kujifunza Mswahili ya Tanzania. Nafikiri baada ya muda mtakuwa sasa wazoefu na Mswahili hii ya Tanzania. Ndugu zangu, ikiwa ni karibu wiki nzima toka tumekuwa na mjadala ule wa mada zile zingine, leo nataka nijielekeze katika mada tatu au maswali makubwa matatu ambayo nimekuwa nikiyatafiti na kuyatafakari, na pengine pia yamechangiwa na mengi ya maswali na hoja ambazo nimekuwa nikipokea kutoka kwa pioneers na marafiki wenzangu katika mradi wetu huu wa Pi. Kwa haraka tu, swali la kwanza, kuna mtu amenitumia swali akaliita swali la kichokozi. Ananiuliza, Prophet Abraham, kwa nini una imani kubwa sana na mradi wa Pi? Unajiamini nini? Ikitokea umefanya haya yote unayoyafanya na kuhubiri kiasi unachohubiri, halafu baadaye project hii kaja kufeli, uone utakuwa umejivika aibu fulani kubwa sana. Hebu jitahidi kujizuia kidogo. Na huyu ndugu akanikumbusha rafiki yangu mpendwa ambaye aliwahi kuniuliza hili swali karibu miezi miwili hivi iliyopita, na tukawa na mjadala kidogo. Nimelazimika kufikiria kwamba pengine nahitaji kulizungumza hili jambo kwa mapana na ndugu zangu pioneers wenzangu. Lakini pia kuna swali la pili ambalo watu wamekuwa wakiliuliza na kulijadili na kuniuliza pia kwamba hivi ni kwa nini Pi Core Team wamekuwa kimya sana. Nakumbuka swali hili pia alikuwepo rafiki yangu mmoja, ni daktari wa falsafa ambaye ni pioneer, ni kiongozi wa kijamii mwenye heshima kubwa tu. Aliwahi kunipa mfano akaniambia yeye ameshiriki katika uchimbaji wa coins nyingi tu, na anachokiona kama tofauti kubwa sana kati ya mradi huu wa Pi na hiyo miradi mingine ni kwamba ile miradi mingine viongozi wake walikuwa wepesi sana na ni wepesi kutoka na kuzungumza na community yao na kuwapa maelekezo na kuwaeleza, yani communication yao imekuwa kwa urahisi tofauti na Pi Project, Pi Network. Na akawa anajiuliza sana, na kwa kweli alinipa kama changamoto kwamba nadhani hapa niko kwenye udhaifu wa Pi Core Team katika mradi wetu huu wa Pi Network. Alafu kuna swala jingine linaloulizwa sana na hasa likihusianishwa na zile mada na makala ambazo nimekuwa nikizijadili huko nyuma kwamba kwa nini Open Mainnet imechelewa au kwa nini inachelewa. Haya maeneo matatu au hizi mada tatu nalenga kuzijadili kwa kifupi, kwa sababu leo sikusudii kukupatia makala ndefu kama zile ulizozizoea. Nitajitahidi kuwa mfupi ili nisiwakwaze wale wanaokwazika na makala zangu ndefu. Sijajua labda we ni mmoja wao, lakini nitajitahidi kuwa mfupi. Isipokuwa kuna swala jingine rafiki yangu amenitumia, niseme nimetumiwa na watu kama watatu kwenye inbox.
Sikupata nafasi ya kutosha kupitia jumbe nyingi na mijadala mingi ilikuwa inaendelea kwenye magrupu mbalimbali ambamo nimo, lakini naamini haya maswali yametoka kwenye mojawapo ya grupu katika haya magrupu, kwa sababu huyu rafiki yangu ameniforwardia, ni kama kuforward, na inaonekana wanaojadili au kuuliza haya maswali wanavurugwa sana na swala la kusema inawezekanaje GCV ya dola 300,000 ifikiwe kwa haraka. Swali la msingi analouliza ni kwamba hivi kweli inawezekanaje leo hii mtu bidhaa inauzwa kwa chini ya shilingi 2,000, maanake ni chini ya $1, alafu ndani ya wiki 3-4 tu au mwezi mmoja ghafla iuzwe kwa milioni 800 bidhaa hiyo hiyo? Inawezekaneje? Kwa mfano mfanyabiashara anayeuza vitu vyake vya thamani leo hii anaona Pi zinapatikana sokoni kwa chini ya $1, asizikusanye, kwa sababu lengo la mtu kuuza bidhaa si anatafuta Pi, anatafuta ile currency. Asizikusanye zile, asubiri aje asubirie mimi nimpe fraction au sehemu tu ya Pi zangu, anipe bidhaa ile ile. Kama kweli Pi inaweza ikafikia GCV ndani ya muda mfupi, kwa nini hao matajiri wanaouza bidhaa wasikusanye hizo Pi tu wakajitajirisha kwa hizo Pi zilizoko kwenye exchanges, badala ya kusubiri sisi kuja kuwapa Pi zetu tena sehemu ndogo ndogo, alafu watupe bidhaa zile zile? Huyu mtu anavurugwa kabisa, au niseme hao wanaojadili swala wanavurugwa kabisa na kile tunachokizungumza kwamba GCV inaweza kufikiwa. Kama muda utaruhusu, basi nataka nijadili haya maeneo matatu, na kwa kuongezea ili eneo la nne, au pengine mwisho kabisa naweza kutoa mapendekezo yangu ya naona ufanye nini ukiwa ndani ya mradi wa Pi. Ndugu zangu, kabla sijaenda kwenye mjadala halisi wa hayo maeneo niliyoyataja, nataka niwaombe mniruhusu ni promote au nitangaze au nihamasishe jambo ambalo mimi ninaamini kwamba ni la faida sana kwetu sisi pioneers, matajiri wa Pi ambao tumekuwemo kwenye huu mradi, ama upo Tanzania au nje ya Tanzania. Lakini haya mambo ambayo nataka niyazungumze na mimi kwa mchango wangu mdogo niyape nafasi kupitia voice note yangu hii, nikutangazie au nikuhamasishe uyashiriki. Ni mambo matatu ya msingi, tafadhali naomba uniruhusu niyazungumze kwa hatua hii kabla hatujaenda kwenye mjadala. Jambo la kwanza ni kuhusiana na mkutano mkuu conference, mkutano mkuu ambao unatarajiwa kufanyika kesho tarehe 20 ya mwezi wa Aprili 2025 wa mapioneers wote duniani. Huu mkutano umeandaliwa na ma GCV ambassadors, au niseme umeandaliwa na GCV core team. GCV core team. GCV core team ni team, ni kama ile tunayoijua kwamba ni Pi core team, lakini ile inahusika na mradi wa Pi. Sasa GCV core team ni timu ya ndani au timu ya uongozi, timu tendaji inayohusika kuratibu masuala ya GCV duniani, the GCV movement, Global Consensus Value ya dola 314,159. Hii ni movement ambayo ilianzishwa na akina Madam Doris In na wenzake, na baadaye ikaenea duniani kote, na sasa tuna ma GCV ambassadors duniani kote wanaopambania na kupigania thamani ya Pi. Na kwa hiyo tayari kuna movement kubwa sana duniani, na sasa haiishii tu kufanya mikutano ya ma GCV ambassadors. Huu utakuwa ni mkutano mkubwa sana wa kwanza mwaka huu wa 2025 kwa mapioneers wote. Huu mkutano utafanyika katika space ya X, the Twitter space. Unachohitaji wewe ni kuwa tu na akaunti ya Twitter X, zamani Twitter, lakini sasa hivi inajulikana kama X, mtandao wa X. Ni kuwa tu na akaunti ya X. Halafu umeona kuna tangazo limetumwa kwenye magrupu yetu, na mimi nitafanya kulitag kwa sababu nimelipromote au nimelizungumza, nitalitag sambamba na voice note hii, na hilo tangazo litatupa link ambapo ikifika ule muda wa mkutano ukibonyeza ile link inakupeleka moja kwa moja kwenye mkutano. Mimi nataka niwashawishini ndugu zangu mapioneers wote, kama unanisikia kwa voice note hii na utanisoma na kuomba, hebu jiandae kuhudhuria huo mkutano. Huhitaji kulipia chochote, huhitaji kufanya chochote zaidi ya kuingia tu kwenye mkutano. Hata kama hujawahi kuhudhuria spaces za X, za Twitter, unaweza kuanza na huu. Hakikisha kwenye simu yako umedownload Twitter na umejisajili, una account ya Twitter, mnafuatilia hivyo. Then ikifika tarehe 20 ambayo ni kesho tu, siku ya Jumapili, na ukiangalia vizuri tangazo linaeleza kwamba majira ya mkutano ni majira ya saa 8 kwa hapa kwetu, saa 8 za mchana. Inaweza ikaendelea kuanzia saa 8 mpaka saa 12 jioni. Na utakapoingia kwenye hiyo link, unaweza ukaingia sasa hivi hata tu kwa usiku huu, kwa asubuhi mapema, unaingia mapema, yenyewe itakupa tu kwamba okay, bado mkutano hujaanza, lakini tutakupa notification utakapokuwa umeanza. Unakubali kwamba yes, nipe notification. Mimi ningetamani mapioneers wote Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, Kinshasa, Kongo, kule wapi, kila mahali ndugu zangu, tushiriki huu mkutano. Kwa nini? Ni mkutano wetu, na pengine kama huelewi lugha ukiwemo mule, pengine ukapata na tafsiri zitakazokuwa zikiendelea, lakini wewe unaelewa kabisa lugha ya Kiingereza na ni pioneer na unaipenda GCV, kwa nini usihudhurie? Asante, nadhani hilo litakuwa limeeleweka vizuri. Ni siku ya Jumapili tarehe 20 2025 saa 8 mchana. Jambo la pili nataka nilipromote hapa, nimefanya utafiti mdogo nikagundua tunaye pioneer mwenzetu ambaye amefanya kazi kubwa sana ya kuelimisha mapioneer. Kwa muda mrefu amekuwa akiwekeza muda wake na nguvu zake na akili na ufahamu na ujuzi wake alionao aliobarikiwa na Mwenyezi Mungu, kuandaa mada, kutafsiri mada mbalimbali, mawasiliano mbalimbali ya Pi Core Team na GCV Grand Ambassador, anazitafsiri alafu anaziweka kwenye channel ya YouTube. Sasa pengine watu wengine labda hawakugundua au pengine kuna waliogundua lakini wakanyamazia. Mimi binafsi nimeona hiyo jitihada na hiyo bidii nikasema light kama mapioneers tungeweza kupitia ile channel ya YouTube, ukatumia tu angalau kila siku ukaangalia zile clip alizozitupa, kwa sababu zote alizotuma mle ndani zinahusiana na Pi Network. Zote ni Pi Network. Inaweza ikawa ni yale matangazo ya Pi Core Team, inaweza ikawa labda ni mafundisho yale alikuwa anayatoa Madam Doris Yin, zile topic zake zote kuanzia topic ya kwanza mpaka ya 77, tuseme mpaka ya 93 sasa hivi tunavyoendelea, zote amezitoa ameziweka mle ndani. Halipwi na mtu yoyote, anafanya kwa lengo la kuelimisha jamii ya Pi Network kwa mapana. Na waomba ndugu zangu, mkipata muda wa kujifunza kupitia hiyo YouTube channel, mnaweza kuepuka mkajikuta maswali mengi mlionayo yameshajibiwa mengi. Hii channel inaitwa Official Kuzey. Ukienda tu kwenye YouTube ukasearch Official Kuzey utaiona inakuja hapo, na pia nitafanya ku tag link ya hiyo channel hapa wakati napokuwa naachilia hii voice note yangu. Jambo la tatu muhimu pia, na si kwamba la tatu kwa kukosa umuhimu, ni muhimu, kile kijitabu kidogo cha GCV Guidebook ambacho kilitolewa na Pi, kilitolewa na GCV Core Team, ambacho kimebeba topics zote za mawasiliano ya Grand Ambassador Madam Doris Yin, kimekuwa kikizunguka kwenye magroup kadhaa. Niliwahi kukitoa nikakisambaza nikakitoa, lakini nimekuwa nikiulizwa na watu wengi kile kijitabu kiko wapi? Naona nikipromote tena ndugu zangu, naomba ukidownload uwe nacho kwenye simu yako, uwe nacho kwenye laptop yako, hebu pitia zile topic, jitahidi topic ya kwanza, ya pili mpaka ya pitia tu taratibu. Ukiweza angalau kila siku ukisoma baadhi ya topic 2, 3, 4, 5, utapata maarifa makubwa sana. Kwa hiyo basi niwashukuruni ndugu zangu kwa kupromote hayo mambo matatu, na sasa mniruhusu nielekee kwenye mada zile ambazo nimezitanguliza au nimezitaja pale mwanzoni. Wow. Kwa nini unaiamini Pi Network sana? Kwa nini unaipromote Pi Network sana? Mimi naweza kusema ndugu zangu, si uongo, ninaiamini Pi Network na huu mradi Nimewekeza nguvu nyingi sana kwenye huu mradi. Nimewekeza akili zangu nyingi na muda wangu mwingi sana kwenye huu mradi. Ni kwa sababu mambo mengine nikisema niyazungumze yanaonekana kama kujipiga kifua, kwa hiyo sitayazungumza, sio vizuri katikati ya watu wazima ambao wote wamewekeza kiasi hicho. Lakini tu niseme ndugu zangu, trust me, mimi nimetumia muda, unaweza ukaniamini nikisema zaidi ya 50% ya muda wangu ambao naweza kuutumia kufanya kazi au shughuli, nimekuwa nikiutumia kwenye mradi wa Pi toka nilipojiunga nao. Hiyo inakuonyesha niko committed kiasi gani kwenye huu mradi. Kwa hiyo kama huyu ndugu aliyeniambia ikitokea Pi imefail basi nitapata shida sana, pengine angeweza kuwa na usahihi, lakini mi niseme ninaamini sitopata pia shida sana, kwa sababu nimechukua tahadhari zote zinazotakiwa ambazo pengine naweza kuzizungumza na wewe pale mwishoni, namna unavyoweza kuchukua tahadhari za aina hiyo. Lakini twende tu kwenye moja kwa moja kwenye kutafakari kwa nini na trust, kwa nini naamini huu mradi wa Pi utafanikiwa. Kwa nini kiasi hiki? Why? Why? Naweza kusema nina sababu tatu. Sababu tatu za msingi. Zinaweza kuwepo sababu zingine, lakini naweza kusema nina sababu tatu za msingi za kwa nini ninaamini Pi project itafanikiwa. Kwa nini? Sababu ya kwanza ni waanzilishi, the founders, waanzilishi wa huu mradi. Tuwe wa kweli, tuwe wa kweli. Ukiutazama mradi wa Pi jinsi ulivyoanzishwa na waanzilishi waliouanzisha, kuna namna fulani huu mradi una command trust, una command respect. Nitumie mfano. Kuna mambo ambayo wewe kama ni Muislamu ukimuona kiongozi wako wa kiimani Sheikh anafanya au ameshiriki, kuna namna fulani ile inakuongezea imani kubwa kwamba madam shekhe wangu amefanya hili jambo, basi hili jambo litakuwa salama. Acha tu na mimi hata kama sijalielewa sana, ngoja nilifanye. Kama wewe ni Mkristo kwa mfano, ukamkuta mchungaji wako amefanya jambo fulani, ameingia kwenye project au mradi fulani, kwa kiasi fulani ile inaweza ikakupa imani. Sijasema ni lazima, lakini najaribu tu kukupa mfano ili uweze kunielewa. Mimi ninao watu wengi sana ambao sio wachache, ni wengi ambao walipoelezwa kuhusu mradi wa Pi na walipogundua nimo, wengine walinipigia simu kabisa, Prophet Laizer, kama umo kwenye Pi, basi na mimi naingia. Haikuwa chukua muda mrefu. Mengine alikuja kujifunza baada ya kuingia. Lakini hiyo inakufundisha nini? Inakufundisha kwamba wakati fulani kuna some influential figures, kuna watu kwenye jamii, kuna viongozi wa kijamii ambao wamebeba respect fulani, wamebeba heshima fulani kwenye jamii. Unapomuona katika jambo fulani, hiyo peke yake inakupa tafsiri nyingine kuhusiana na hilo jambo analolifanya, na ni tafsiri ambayo ni positive, ni tafsiri chanya kuhusiana na hilo jambo analolifanya. Mpaka fulani ameshiriki, hili jambo litakuwa jema. Sasa twende kwenye waanzilishi wa huu mradi. Ndugu zangu, Dr. Nicholas na mwenza wake ambao ni waanzilishi wa huu mradi si watu wa kawaida. Hawa ni watu ambao wamejitengenezea heshima ya kushiriki katika miradi ya cryptos kwa muda mrefu. Miaka ile ya 2008, 2009, wakati miradi hii kama kina Bitcoin na mingine, akina Nicholas wanaonekana kwenye eneo la Silicon Valley. Sasa vitu vingine inabidi tu nivitaje kwa sababu vinahitaji muda kuvifafanua na kuvielezea zaidi, na huo muda unaweza usiwepo. Lakini nikizungumza Silicon Valley si kitu kigeni sana kwa watu wanaofuatilia masuala ya innovation, masuala ya sayansi na innovation kwenye masuala ya biashara. Nicholas Kokkalis amekuwa ni mtu mwenye mchango mkubwa sana katika uanzishwaji wa program nyingi ambazo zimeleta mapinduzi ya kiuchumi katika masuala ya fedha, katika masuala ya blockchain technology, katika masuala ya smart contracts duniani. Si mtu wa hivi hivi. Lakini pia wote wawili ni wakufunzi. Kwa sasa hivi hawako active sana pale chuoni Stanford, lakini wamekuwa wakufunzi kwa muda fulani hapo nyuma. Kwa hiyo pia ukiangalia hawa watu wamesoma chuo ambacho wanalazimika au tuseme wanawajibika au tuseme wana responsibilities katika mabega yao kulinda heshima ya hicho chuo. Kwa kifupi tuseme hivi, hawa watu waanzilishi wa huu mradi, they have a name to protect. Wanalo jina la kutunza. Yaani, unajua mtu anapofanya jambo anajiangalia kama ni mtu mwenye heshima kwenye jamii, anailinda ile heshima yake. Kwa hiyo kwa sababu ya heshima walio nayo kwenye jamii, mchango walio nao kwenye jamii, uwepo, I mean, kushiriki kwao kuwa wanafunzi na wanachuo katika kile chuo cha Stanford ambayo kwa kweli si kichuo cha kawaida Marekani, na kwamba bado wameshiriki pia kuwa kama wakufunzi, na mchango wao katika huu ulimwengu wa smart contracts na blockchain, cryptocurrencies tokea miaka ile mpaka leo. Unaposikia hawa watu wameanzisha jambo, ndugu zangu, unataka kuniambia hilo jambo utalifananisha tu na angetokea tu mtu yeyote asiyejulikana, mtu yeyote asiye na jina, mtu yeyote tu akaanzisha mradi wake? Unataka kuniambia hilo jambo linafanana na hebu tuwe wa kweli, tusidharau, I mean, tusipuuze. Lina nafasi yake. Heshima walionayo waanzilishi, mchango walionao waanzilishi, ujuzi na experience walionayo waanzilishi wa hii project. Kwangu mimi kujua tu kwamba hii project imeanzishwa na Dr. Nicholas na Chengdiao, kujua tu hivyo kwangu mimi imenipa ni sehemu asilimia kadhaa ya kuamini huu mradi. Okay? Okay. Lakini pia katika kipengele hicho hicho cha waanzilishi wa huu mradi, angalia kitu ambacho kimenisaidia, si tu kwamba mchango wao na heshima yao na jina lao, sio hicho tu peke yake. Lakini hawa watu wamejitokeza hadharani, wanajulikana, tofauti na founders wa hizi meme coins na shit coins zingine. Hawa watu wamejitokeza hadharani.